Mkongwe wa Mikindani uliopo mkoani Mtwara nchini Tanzania ni miongoni mwa miji iliyoanza kukaliwa na wenyeji tangu karne ya kwanza na kuingiliana na wageni waliofika kwa njia ya bahari katika karne ya 16 na kuendelea. Mji huu ulitumika kama kitovu cha biashara mbalimbali kama ya watumwa, pembe za ndovu, biashara za wanyama na kadhalika. Mji wa Mikindani una maeneo mengi ya kihistoria na ni kivutio kwa wageni na wenyeji. Miongoni mwa maeneo hayo ni ngome ya zamani ya Wajerumani na makao makuu ya Uingereza, kasri la gavana wa Ujerumani, jengo la kale lililopigwa bomu wakati wa vita ya kwanza ya dunia na liliwahi kutumika kama makazi ya kiongozi wa Kijerumani, gereza kuu, soko la zamani, makaburi ya karne ya 14 na vivutio vinginevyo.
Eneo hili la Mji Mkongwe wa Mikindani limehifadhiwa kisheria toka mwaka 2017. Lengo la kuhifadhi kisheria eneo hili ni kutokana na utajiri wa historia ya eneo la Mikindani. Huu ni mji wa kale kama mnavyoona huko katika pwani ya bahari ya Hindi.
Ni kwa namna gani mji wa Mikindani unatumika kwa jamii na serikali?
Ni kuhakikisha kwamba kwanza unahifadhiwa, alafu kwamba baada ya kuhifadhiwa usitumike tu, usiendelee tu kuhifadhiwa, uwe na manufaa sasa kwa wananchi. Manufaa gani? Ndo maana tunasisitiza na tunatangaza tumejiandaa kwa ajili ya shughuli za utalii.
Hili ni jengo ambalo lilitumika na Wajerumani kama ofisi na shughuli za kiulinzi. Lilijengwa mwaka 1895 na kwa sasa linatumika kama hoteli ya kitalii. Katika jengo hili zipo nembo na viashiria mbalimbali vya mabaki wakati wa utawala huo kama zana za kivita na mizinga, mnara wa kiusalama uliotumika kuona maeneo yote ya Mikindani, handaki na stoo maalumu ya kuhifadhia silaha.
Old Boma kama Old Boma, wakati Mjerumani anajenga hakuweza kutumia tofali na hata hakutumia chuma, ila ni mawe tu ndo alikuwa akiweka pale, mawe, chokaa na mchanga.
Mji wa Mikindani pia ulipata bahati ya kutembelewa na mpelelezi wa masuala ya utumwa David Livingstone mnamo mwaka 1850 aliyefika kuchunguza kama biashara ya utumwa inaendelea katika eneo hilo, na nyumba aliyofikia kwa sasa inaitwa Livingstone House.
Alifanya makazi akiwa anachunguza pia kuona kama biashara ya utumwa inaendelea ama la, lakini pia akiwa katika safari zake za kuelekea maeneo mengineyo kwa ajili ya kutafuta maeneo mbalimbali ambayo yanaweza kuwa na msaada tofauti tofauti kwa wakoloni wakati ule.
Mzee Mohamed Kidume ni mkazi wa Mikindani na amewahi kufanya kazi wakati wa utawala wa Uingereza. Anasema pamoja na umaarufu wa mji wa Mikindani, lakini kwa sasa mji huo ni pakacha.
Mikindani ilivyo sasa sivyo ilivyokuwa. Sasa Mikindani pakacha, ingawa vijana sasa wanaiona mpya, lakini mimi nimeona inazeeka.
Wakazi na wenyeji wananufaika vipi na mji wa Mikindani?
Ninashukuru sana kwamba nimepata manufaa kwa sababu nimepata ajira hapa kulihudumia hili jengo. Shughuli yangu kubwa ni kuweka mazingira ya usafi katika hili jengo.
Mimi nashukuru nimepata ajira hapa na miaka kama mitatu hivi au miwili nipo hapa nanufaika na maisha.